President 10 years. Ni nini ingine mtamwambia? Kiburi. Hiyo ni kuongea vibaya na kuonyesha yeye ako na kifua. So Mr. Speaker, when I'm summarize, well, keep quiet, you don't English. Keep quiet. Well, you don't English bwana. Utarusha kumikumu ujue Kizungu.
Nilikuwa nauliza, kunaweza kuwa na uwezekano au machifu wenye nilikuwa nasikia ati wamepotea ni Ruto amepotea nao, ndio kwa sababu wanaweza zuia watu kuchukua vitambulisho hapo wakiingia ama namna gani?
Mr. Speaker, hiyo sitajadili kwa sababu hiyo ni propaganda. Watu walifanyiwa abduction masub chief na hata Ruto mwenyewe akasema atahakikisha wamerudi. So Mr. Speaker, mimi naongeleshanga watu wangu wa Mulembe several time. Tuko na shida Western. Na hii shida lazima tumalize in Western. Do you know in Western hatuna sewer line? Na tuko na viongozi. 5 count hakuna sewer line. 5 count sewer line. Hey, sewer line ya sewage in Western 5 count. Watu wanachimba maseptic. Ikishajaa wanakuja kuvuta. Na tuko na viongozi. It is time sisi kama vijana tu address mambo yetu. In Western 5 count hatuna city. Hapa Kisumu wako watu 100 wako na city. Mashemeji wetu wa Nyanza hawawezi tufikia. Sisi ni wengi. Nikisema watu 100 sijamaanisha wako 100. Nimemaanisha wako 1.2 ama 1.3 pamoja na Wakisii.
Pamoja na Wakisii.
Kwa sababu Kisii bado iko na sisi ni Western tuko 8 million, 9 million. Na kwa hizo kaunti 5 hatuna sewer line
Alafu huyo anatuambia Mudavadi anafanya
na hatuna city yoyote. Unaona? Na tunapiga tu, unakuta kijana yeye anapiga tu mdomo papa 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 papa. Ati sisi kama viongozi matajiri wa kina Musalia, pia kwa Musalia Mudavadi amechimba septic. Mafi ikijaa anavuta na ile lori exhauster inakuja kuchukua kinyesi yake. Na Mr. Speaker, Western tuko na shamba mzuri, na si ya kwamba hatuwezi weka huko sewer line. Ni viongozi wetu wabaya tuko na wao, na ni time yetu Mr. Speaker. Mimi kama Nuru Okanga,
Kama Kakamega tuko na forest kubwa hata isiwe
unaona Kakamega tuko na forest kubwa Kenya mzima, tuko na hatuna game park, unaona eh?
Wewe takula kwa kiti.
Na Wetangula na Mudavadi wanajiita number 3 kwa government. So Mr. Speaker, hii mambo yenye Ruto anatufanyia kila time hii sarakasi mnaona Ruto ako na kiburi. Lazima tuhakikishe hii kiburi imeisha. Mwisho nataka niseme hivi, watu wanaona ati Mudavadi, Wetangula na ndugu yetu Oparanya ati wako kwa government, ati Ruto atapata huko vote. Hao watu wako kwa government na tumbo zao na bibi yake na familia yake, na ukichunguza familia yake pengine ni watu 10. So si Waluhya wote wako huko. In 2027 mimi nataka kuwapruvia hapa, na tutakuja hapa after election. Mimi nitakuja hapa na certificate ya MCA, niko MCA nyumbani, na nikuje niwaulize niliwaambia nini. Unaona watu wa Mount Kenya hawa mahali wataegemea, hapo ndio serikali iko. We sema hakuna, tumekubaliana, sema hakuna. Oteng unaweza sema hakuna. Oteng unaweza sema hakuna kwa sababu ukitoka kwa nyumba umetoka na watoto na bibi na kila kitu. Ukiacha omena kwa meza utapata venye iko. Hakuna panya, hakuna kunguni, hakuna mende. Nyumba yako ni wewe na ile mbao ya tenteni unarushanga.
Amesimama hapa, hawa wamama hawa na wazee, anauliza leo sapa anapeleka nini kwa nyumba? Ninaingia kwa nyumba saa ngapi? Kesho school fees nalipa saa ngapi? Unaona? Tukiongea Mr. Speaker, hii kwa mada tu tulikuwa tunajadili tu vitu za Ruto Ruto hivi. But nikikuja kwa mada mtani. Wewe ni kumbavu sana. Speaker, uko na jambo?
Asante sana Bwana Nuru. Nafurahi sana ndivyo ndugu yangu amesema, ni ukweli, hatuna sewer line. Sasa jiulize, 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 Western unataka kupeleka sewer line. Amesema game park. Hata tu game park. Ni wanyama gani wenye wako Western wanaletwa hapo hivyo? Wanyama wanatolewa wapi? Bwana, Western si pahali pa kuleta wanyama. Sisi tunataka kampuni, hatutaki wanyama sisi. Sisi tunataka kampuni zinasaidia wananchi wa Western. Kama ni wanyama, pelekea Wamasai.
Speaker, niko na swali.
Mpelekea Wamasai wanajua kulinda wanyama.
Niko na swali.
Eti tunataka kuletea sewer line wanyama.
Niko na swali.
Sisi tunataka kampuni, tunataka kuletea wanyama. Kampuni gani? Wanyama ni kama wazimu bwana. Hiyo pelekeni Wamasai. Hizo pelekeni kwenu.
Mr. Speaker, asante sana, umeeleza ukasema ya kwamba hamtaki wanyama. Tunaona Mombasa mahali watalii wanaingianga, wanakuja kuona wanyama. Hakuna kitu kingine watalii wanakujanga. Hatujasema Kakamega County tunataka wanyama maridadi. Watalii pia wao wanatoka Mombasa wanakuja hapa Kakamega, na wasichana wetu waandikwe kazi, wakuja watembee kwa mbuga ya wanyama. Na watalii wakikuja hapo, uchumi itakuwa juu. Western utakuwa hata itashinda kampuni, kwa sababu mtalii kuona tu simba ikikulana, hiyo ni milioni 2. Si wanaendaga Mombasa? Na Mombasa ile kitu inawaingizianga pesa zaidi 90% ya watalii kuona wanyama na vitu ndogo ndogo. So Mr. Speaker, don't come here and you are addressing
Nuru, umesema idea yako. Nuru, umesema idea yako. Wewe unataka Western, watu walete Western wanyama, simba ifanye nini? Alafu watu wanafanya nini? Bwana, sisi tunataka.